Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mara tu baada ya Niffer kuelezea kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa anazipitia mara tu baada ya kuamua kukusanya fedha, kuchangisha fedha kwa ajili ya lengo moja tu la kuhakikisha kwamba anaenda kutoa sapoti kwa watu ambao wanasaidia zoezi la uokoaji kule KARIAKOO. Akaeleza kwamba ndani ya masaa 2 alikuwa ameshakusanya milioni 17. Kwa hiyo akawa anaomba Voda, alikuwa anaomba mashabiki zake waongee na Voda ili wahakikishe kwamba wanapata fursa ya Voda wanapata fursa ya kuiruhusu laini ya Niffer iweze kuingiza zaidi ya milioni 9 na kuendelea, kwa sababu imekuwa ni shida kwake, hela zinaingia nyingi kwa haraka tu laini inajaa, kwa hiyo hela nyingine zina bounce zinarudi, yani zina miamala mingine ina bounce na haingii kwenye simu. Kwa hiyo Niffer akawa ameamua kuzungumza hivyo na Voda. Kwa hiyo alivyozungumza tu kuhusiana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho amekuwa akikipokea, ni kwamba hapo ndipo mijadala ikaanza mitandaoni, watu wakasema kwamba hatuwezi tukawa tunamwamini. Kwa mfano Dalali Mwanamke pamoja na mwanadada anaitwa Resti, wote wakawa wanazungumzia swala hilo. Lakini ukiachana hayo yote, watu wote hao ambao walikuwa wanamcrush Niffer kwamba hizo pesa zinazokusanywa hawana uhakika kwamba zote zitafikishwa kwa walengwa au zitafanyiwa yale ambayo walikuwa wameyapanga kuyafanya. Wanahisi kwamba huenda nyingine atakuwa anazitumia kwa maslahi yake binafsi. Kwa mjadala ukawa mzito sana na tumesha cover hizo story zote katika video zilizopita. Lakini this time around ni kwamba kumekuwepo kuna watu wengine mbalimbali wamekuwa wakijitokeza na wenyewe pia kuchangisha fedha kwa ajili ya malengo tofauti tofauti kuhusiana na issue hii hii moja ya maafa ambayo yametokea pale KARIAKOO baada ya ghorofa kuporomoka siku ya tarehe 16. Umeona, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa bado ikiwa leo ni tarehe 18 tayari bado jitihada za uokoaji zinaendelea na watu wamekuwa wengi, watu wengi tu tofauti tofauti wamekuwa wakifanya michakato hiyo ya kuchangisha, jambo ambalo limeshawekwa wazi mpaka sasa hivi kwamba issue ya uchangishaji, umeona bwana, yani haya mambo ya kuchangisha ni kwamba sio kwamba kila mtu tu anaweza akafanya hivyo vitu vya kuchangisha, kwa sababu habari ambazo tumezipata sasa hivi hapa kutoka kwa mamlaka husika wanasema kwamba utoaji wa misaada ya kifedha huwa unaratibishwa kisheria. Umeona eh? Utoaji wa misaada ya kifedha huwa unaratibishwa kisheria. Pia wakatoa taarifa kwamba usichangishe fedha, tumia akaunti ya serikali. Yaani mambo ya kuchangisha fedha kwa akaunti za mtu binafsi ni kosa kisheria, inatakiwa utumie akaunti ya serikali. Short and clear. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo sakata limekuwa hivyo, kwa which means kwamba alichokuwa anakifanya Niffer ni kosa, haikuwa sawa, yani hakuwa sahihi. Umeona, kwa mujibu wa habari ambazo zimetolewa na viongozi wa serikali wakiwa eneo la tukio pale KARIAKOO. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na yeye pia ametia neno kuhusiana, achana na hiyo issue sasa. Juma yeye ametia neno kuhusiana na watu tofauti tofauti ambao na wenyewe pia walikuwa wanajitokeza wakiwa wanachangisha kwa ajili ya kwenda kutoa support pale katika tukio hilo pale KARIAKOO. Umeona bwana. Kwa hiyo Juma yeye amekuja amezungumzia watu wengine tofauti tofauti, kwa sababu tuliona mpaka Diva naye alikuwa anachangisha, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba hawamuamini hawezi wakachangisha chochote kwake. So Juma Lokole amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo situation ambazo zimekuwa zikiendelea baada ya watu tofauti tofauti, baada ya kuona kwamba Niffer amechangisha, amepata pesa nyingi kwa haraka. Kwa hiyo huku sasa kuna watu wengine tofauti tofauti nao pia walikuwa wanajitokeza wakiwa na wenyewe nao pia wanachangisha, akiwemo Diva. Juma amesema haya.
Habarini za jioni ndugu zangu wote. Niombe tu, nina lai moja, tusigombanie sadaka. Yaani nyinyi ambao sasa hivi mnajitokeza na nyinyi mnakusanya hizi sadaka, mlikuwa wapi? Kwa sababu Niffer kaanzisha na nyinyi ndio mnakuja sasa hivi mnajifanya mnaomba sadaka. Mnawatisha mpaka watu ambao wana nia ya kutoa kidogo ambacho wanacho. Hebu mwacheni Niffer alimalize hili zoezi lake, alikamilishe, atawatumia mpaka risiti, kwa sababu Niffer namwamini, na ndio maana mnanijua mimi mtu wa kupinga vitu, lakini kwa Niffer ni 100%. Mwacheni Niffer akusanye hizi pesa, kwa sababu kwanza mnatia aibu, wengine mama watu wazima, mnakaa mnagombania mambo ya hizi ni sadaka tu, mtu anachotoa analia na Mungu wake, sawabu anapata yeye. Tupo katika kujenga.
Katika kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapambania maisha ya watu ambao sasa hivi wapo kwenye kifusi, mnakaa mnapigizana kelele, mnakaa mnamvunjisha moyo binti wa watu, sio vizuri. Na mna bahati nyinyi kwa sababu Instagram wanafuta zile screenshot, posti zangu wanafuta. Kwa hiyo nitakuwa na rekodi video kama hivi na wahabarisha kile kinachoendelea. Niffer, usivunjike moyo, kwa sababu wewe ndio umelia.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Juma Lokole. Kwa hiyo Juma yeye bwana bado amerudi amekerwa na vitu ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya the same ambavyo Niffer alikuwa anafanya, lakini yeye amekuja tena kuonyesha msisitizo kwamba watu wamwamini yeye Niffer. Lakini kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba ni kosa kisheria, nadhani haijakaa sawa kwa mujibu wa habari ambazo tumeziona huko mitandaoni. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, na nataka hapa nijaribu kukupa habari vizuri zaidi kwa mujibu wa mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Dr. Jim Yonazi. Leo siku ya Novemba 18 mwaka 2024 amefafanua utaratibu wa utoaji wa misaada ya kifedha kufuatia janga la kuporomoka kwa jengo la ghorofa lililotokea Novemba 16, 2024 KARIAKOO jijini Dar es Salaam. Sasa basi unaambiwa kwamba kwa mujibu wa kama kuna mtu anataka kutoa msaada wa kifedha inatakiwa akalipie akatoe kwenye akaunti ya National Relief Fund. Hii ni akaunti ya ofisi ya waziri mkuu ambayo hii inahusika na mambo ya kuchangia, yani unaweza ukachangia kwa ajili ya majanga kama haya. Kwa hiyo ni akaunti maalum kabisa ya serikali. Umeelewa? Ukienda BOT pale ukiulizia watakueleza bwana nataka nichangie National Relief Fund, watakuambia kwamba bwana fuata taratibu hizi hizi na hizi ili uweze kuchangia. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile uchangishaji wowote ule wa kifedha yani uchangishaji wowote wa misaada ya kifedha kwa mujibu wa kiongozi hapo alivyozungumza, ameweka wazi kwamba yani uchangishaji wowote ule unatakiwa uwe umeratibiwa kisheria. Kwa hiyo sio tu mtu from nowhere unakuja unachangisha, ni kitu ambacho hakipo hivyo. Unaelewa? Kwa hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hii yote imekuja baada ya haya mambo ya watu kujitokeza mitandaoni na kuanza kuchangisha fedha kwa ajili ya kusapoti jitihada ambazo zinaendelea pale KARIAKOO za uokoaji. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. So nadhani hapo ukiwa kama mtu mzima utakuwa umeshaelewa what is going on. Unaweza ukatuwekea pia maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.